Naam, hii ni sehemu ya 5 ya simulizi nzuri kabisa ya Wivu. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo tuliona ya kwamba John amepewa barua aweze kuisoma. Ndani yake kulikuwa kuna sharti ambalo lilimzuia Dina asiweze kufanya jambo hilo ambalo John anataka lifanyike mapema iwezekanavyo. Hivyo basi tuendelee kufahamu kile ambacho kiliendelea. Kauli hiyo ikamnyong'onyesha John, ikamchanganya kwa muda huku akiuona mpango wake ukielekea kushindwa. Hakukubali. Lakini tunaweza tukauona bila sherehe, John alisema kama aliyekurupuka huku akionekana kukosa umakini. Anyway, usinichekeshe John, tuone bila sherehe kisa nini? Dina aliuliza katika hali inayomshushua John. John akaanza kueleza uongo wake. Dina akausikiliza mwanzo hadi mwisho. Muda wa wewe kwenda kusoma na muda niliopewa kazini hautotofautiana sana, Dina alisema kwa utulivu baada ya kumsikiliza John. Mimi nitakuwa tayari kukusubiri hadi urudi. Kwani kuna haraka gani mpaka tufunge ndoa kwenye mazingira kama hayo yasiyo na sherehe? Bwana, mimi nitasubiri hadi utakaporudi ili tuweze kufanya kitu cha uhakika. Alafu hata hivyo, unadhani upande wetu utakubali wazo lako? Yaani eti tuoane kwanza alafu ndo sherehe baadaye? Hapana. Najua haitowezekana. Yaani hawatakubali kama hivi unavyonijibu eti ni kirahisi tu. Sikia, mimi nakuomba usisumbuke kuwapa ushauri huo upande wa kwetu. Nakushauri kitu kimoja. Dina akanyamaza na kumwangalia John aliyekuwa amesimama kama aliyeumbuliwa huku akionekana kukosa hoja. Fanya hiyo mali iletwe kama ulivyopanga. Itakuwa vizuri ukiilipa kabla hujaondoka nchini ili uonekane kweli una dhamira kunioa. Pigano la kwanza dhidi ya Richard, John akakiri amekwisha lipoteza. Richard akiwa amekiegesha kidevu juu ya vidole alivyovifumbata pamoja, huku mikono yake ikiwa imeegemea juu ya meza ofisini kwake. Alikuwa ametulia katika hali hiyo kwa muda mrefu na kuonekana kutekwa mawazo na kitu alichokuwa akikifikiri. Ilikuwa kama fumbo mfumbue mjinga. Alikuwa akifikiri kitendo cha kuajiriwa Dina hapo ofisini kilivyokuwa kimemshtua. Kilimshtua kutokana na kitendo hicho kufanyika siku chache baada ya kutoka kuzungumza na baba yake kuhusu msichana huyo ambaye alikiri anampenda na yupo tayari kumwoa. Kuajiriwa kwa Dina katika mazingira aliyoyachukulia kuwa ni ya kumshtukiza, ambayo yalifanyika kimya kimya, kisha akakabidhiwa awe chini ya uongozi wake. Richard aliwaza jinsi baba yake alivyokuwa hakufanya tena rejea mazungumzo yaliyomhusu msichana huyo tokea pale mara ya mwisho walivyolizungumzia swala lake, na matokeo yake ni kumleta hapo akiwa amekwisha ajiriwa. Richard alidhani kuajiriwa kwa Dina hapo ofisini kungekuwa ni sababu tosha ya kumfanya baba yake airejeshe tena swala la msichana huyo kwenye mjadala wao uliokuwa haujamalizika kuhusu kumwoa, lakini alishangaa kumwona baba yake hakufanya hivyo. Ukimya huo wa baba yake ulimshangaza, lakini pia alishangaa na kujiuliza kwa nini baba yake hakutaka kumshauri au kumdokeza kama alikuwa na mipango ya kumwajiri Dina. Awali katika siku za mwanzoni, ajira hiyo ya Dina ilimsumbua kichwani kutokana na kumchukulia Dina kuwa ni adui yake baada ya kumkataa na kisha kukubali kuposwa na John. Tukio hilo la Dina kuajiriwa na kisha kuletwa kwenye idara yake kufanya kazi tena bila ya barua ya ujulisho ilimfanya apigwe na butwaa na kutomwelewa baba yake kwa uamuzi huo. Akawa anajiuliza mara kwa mara ni nini kilichomfanya baba yake amwajiri msichana huyo wakati alikwisha mfahamisha kuwa alikataa kuolewa naye. Lakini wingu la uteguzi wa kitendawili hicho kilichokuwa kimemuweka kwa siku kadhaa kwenye sintofahamu iliyokuwepo kati yake na baba yake kuhusu ajira hiyo ya Dina, Richard alianza kukitegua kitendawili hicho baada ya baba yake kumwandikia barua ya kiofisi zikiwa zimepita takribani siku 5 tokea Dina kuajiriwa. Alikumbuka barua hiyo iliyomjulisha kuwa Dina atakuwa chini ya uongozi wake na ikamjulisha kiwango cha mshahara ambacho angelipwa. Kiwango cha mshahara ndicho kilichokuwa chachu ya kumzindua akili. Mara ya kwanza alipokuwa akikisoma kiwango hicho, alijikuta akiamini kuna makosa ya kisarufi yaliyofanyika kwenye barua hiyo. Lakini baada ya kuona kiwango hicho kilikuwa kimeenda sambamba kwa kurudiwa kimaandishi, akawa amepigwa na butwaa baada ya kuona Hakukuwa na mantiki yoyote iliyosababisha Dina alipwe mshahara mkubwa kama huo wakati hana ujuzi wote wa kazi. Richard alikumbuka jinsi alivyoingiwa na ushawishi wa kwenda kumkabili baba yake mara baada ya kuletewa barua hiyo ili amuulize ni kwa nini alimwajiri Dina bila ya kushauriana na yeye, hali akijua kuwa yeye na Dina hawaelewani. Isitoshe, pia alikusudia kumuuliza ni kwa nini ameamua kumlipa mshahara mkubwa kama huo wakati wapo wafanyakazi walioajiriwa wakiwa na ujuzi, tena ujuzi huo ambao uko kwa kiwango cha juu, ambao hawapati mshahara kama huo. Akakumbuka kabla ya kuchukua uamuzi huo wa kumkabili baba yake, alijiwa na wazo lililomfanya asite kuchukua uamuzi huo baada ya kujiuliza kuwa huenda kuna sababu iliyomlazimisha baba yake kumwajiri Dina na kuamua kumlipa mshahara wa aina hiyo. Wazo hilo ndilo lililompa nafasi ya kufikiria uamuzi huo baba yake, na kabla hajaenda mbali kifikra ndipo alipoweza kukitegua kitendawili hicho alichotegwa na baba yake. Chachu ya kukitegua kitendawili hicho ilimjia Richard baada ya kuwazia mshahara ambao angepewa Dina na kuyawekea mashaka maamuzi hayo. Akahisi lazima kungekuwa na sababu nyuma ya maamuzi hayo yaliyolazimisha Dina aanze kazi na mshahara kama huo. Ndipo alipogundua kuwa kiwango hicho cha mshahara kilikuwa aina ya chambo kilichovikwa kwenye ndoano alichotegeshewa Dina ili kumlainisha na aione familia mzee Ken ipo karibu naye. Ulikuwa ni mtego tu, Richard aliwaza. Mtego ambao ulikusudiwa kwa Dina ili aulegeze msimamo wake wa kukataa kuolewa na familia hiyo. Richard alitabasamu peke yake baada ya kugundua kuwa Dina amechezwa shere kwa kutengenezewa wigo asioweza kutoka, wigo utakaomfanya amkubali ili asipoteze mshahara huo. Richard akakiri kwa mtaji huo, isingekuwa ajabu kumwona Dina akirudisha uhusiano uliokuwa umetoweka kati yao. Ghafla akamkumbuka Johnny, akakumbuka kuwa Dina yupo karibu kuolewa na Johnny. Baada ya wazo hilo kumuingiza kwenye unyonge kama ilivyokuwa awali, kila alipokuwa akikumbuka jambo hilo, safari hii Richard alijikuta akiliwaza jambo hilo kwa mtazamo tofauti. Kilichomfanya awe na mtazamo huo tofauti ni kule kuajiriwa kwa Dina hapo ofisini. Aliamini kuletwa kwa Dina na kuwekwa karibu yake kungemwezesha kuua tembo kwa ubua. Richard alitengeneza tabasamu la ushari baada ya kujiona safari hii ana nafasi kubwa ya kumpata Dina hata kama ataolewa na John. Aliamini bado angekuwa na nafasi ya kumchukua na kutembea naye kwa siri akiwa ameolewa. Wazo hilo la kuja kutembea na Dina akiwa ameolewa na John lilimfariji mno na kujisikia burudiko kwenye moyo wake. Aliuona huo ndio ungekuwa wakati mwafaka wa kulipiza kisasi kwa John, na kwake ingekuwa ni furaha iliyoje kama angefanikiwa kukifanya kitendo hicho katika mazingira hayo, Dina akiwa ameolewa. Kitendo hicho kingemfurahisha zaidi moyo wake, kwani angejiona angekuwa analipiza kisasi katika njia inayostahili, na ingekuwa ni nafasi yake ya kumdhihirishia John kuwa alifanya makosa kumpora Dina akiwa mikononi mwake. Alitaka liwe fundisho kwa John ili mara nyingine asivamie maeneo yanayomilikiwa na watu wenye pesa kama yeye. Kisasi chake alitaka kisiishie kwa kumchukulia John mke wake alafu iwe basi, lakini pia alitaka John aje atambue kuwa yeye anatembea na mke wake, na sio tu John ajue kuwa mkewe anatembea na yeye, lakini pia aliapa kuitumia nafasi hiyo kuhakikisha atamdhibiti Dina kimapenzi hadi awe chizi kwa ajili yake, na John alifahamu hilo. Alipenda amwone John akiteseka katika mapenzi kama alivyoteseka yeye wakati alipokuwa akimbembeleza Dina warudiane. Alitaka kusiwepo maelewano kati ya John na Dina kwenye ndoa yao. Alipania kuisambaratisha ndoa hiyo. Alitaka amshuhudie John akihangaika kwenda kuomba msaada kwa padri ili kuiokoa ndoa yake bila ya mafanikio. Alitaka kanisa lifikie mahali likubali kuvunjwa kwa ndoa hiyo, kisha yeye ndiye aje kumwoa Dina. Du, nadhani pesa ndio ilikuwa inawaza, maana si kwa mawazo hayo ambayo Richard alikuwa anayafikiri. Du, hatari sana.
Pesa shikamoo. Lakini wakati akifikiria mikakati hiyo ya kumsulubisha John na kumrudisha Dina kwenye himaya yake ya mapenzi, Richard alikiri bado kulikuwa na tatizo mbele yake ambalo alikiri kuwa ni kubwa na inalohitaji aina nyingine ya maamuzi. Tatizo hilo aliangalia kama vile mwanasayansi anavyokiangalia kirusi cha hatari kinachotaka kujipenyeza kwenye mfumo mzima wa mawasiliano ya chombo muhimu. Alikuwa ni Mohsen. Alimuona Mohsen kama mtu aliyekuwa akihatarisha harakati zake ziingie kwenye ugumu usio wa lazima. Na tatizo halikuwa kwa Mohsen mwenyewe, bali lilikuwa ni Dina. Aligundua Dina alikuwa akimpenda Mohsen. Kulikuwa na dalili za wazi zilizokuwa zikionyeshwa na Dina kuwa amekwisha kimahaba kwa Mohsen, na akalikumbuka tukio la kuwafumania wakiwa wamevigusanisha pamoja vichwa vyao kwa aina fulani hivi ya mahaba wakati alipokuwa amewaingilia ghafla ofisini. Tukio hilo lilikuwa likimtafuna Richard. Wivu na chuki ya kumchukia Mohsen ikawa imejijenga, na hakutaka kujidanganya kwa sababu dalili zote zilikuwa ziko wazi zikionyesha kuwa kama kuna mtu anayeweza kumpata Dina kirahisi bila kujali kikwazo cha uchumba uliopo kwa John, basi Mohsen ndiye mwenye nafasi hiyo. Richard akajionya endapo hatochukua hatua za haraka, uwezekano wa Mohsen kumchukua Dina mbele ya macho yake usingezuilika. Richard alikiri hilo ni tatizo na akaliona ni kubwa na la hatari sana. Asingekubali litokee huku akiliona. Afanye nini? Alijiuliza. Amfanyie fitina Mohsen afukuzwe kazi. Aliona hiyo ndio njia pekee itakayomuweka kwenye amani, lakini pia aliogopa kitendo hicho kingeweza kugundulika na Mohsen kuwa amefukuzwa kazi kwa ajili ya kuonewa wivu dhidi ya Dina. Hilo lingeweza kumchochea Mohsen kufanya juhudi ya ziada kuhakikisha anatembea na Dina kama sehemu ya kulipiza kisasi. Richard alipofikiria hilo, mchomo wa wivu ukapenya moyoni mwake. Akajionya kuwa maamuzi yoyote ya kumfukuza kazi Mohsen yangeleta janga badala ya suluhisho. Akajaribu kujituliza na kufikiri kwa kutumia uwezo wa akili badala ya akili za nguvu. Akajiuliza, ni njia ipi ya kuitumia ili Mohsen aachane na fikra za kumtaka Dina kimapenzi? Njia pekee aliyoiona kuwa inaweza ikamsaidia ni kufanya kila njia ili Mohsen ajue kuwa yeye ndiye aliyemwajiri Dina na Dina yuko hapo kwa ajili yake. Alikuwa na uhakika endapo Mohsen atalifahamu hilo, basi angeogopa kujihusisha kimapenzi na Dina, kwani angeelewa Dina ni mali ya bosi wake. Waswahili wanasema chombo ya boss. Kwa kuwa alikuwa na safari ya kikazi ya kwenda Morogoro, Richard akapanga mara atakaporudi kutoka Morogoro ndipo angeonyesha makucha yake kuwa yeye ndiye boss na mmoja wa mmiliki wa kampuni hiyo. Akaamini mwelekeo wa uelewa huo ungemtisha Mohsen. Laiti angelijua kosa analolifanya, kamwe Richard asingeenda safari hiyo ya Morogoro. Ilikuwa siku ya pili tokea Richard alivyokuwa amekwenda mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa ndani wa mahesabu kwenye kituo chao cha mafuta ambacho ni kikubwa kuliko vingine vyote mkoani humo. Mohsen akawa amekaimu nafasi yake kiofisi. Ilikuwa ni kawaida kwa kila inapokuwa Richard hayupo ofisini kikazi, Mohsen ndiye anayekaimu madaraka yake, labda itokee wote wasafiri safari moja ya kikazi. Siku ambayo Richard aliondoka kwenda Morogoro, aliacha maagizo kwa Mohsen kuwa kukahesabiwe vifaa alivyokuwa ameviorodhesha kwenye nyaraka aliyomkabidhi Mohsen ili vikahesabiwe upya baada ya kutokea utata wa orodha kamili ya mahesabu kuhusu vifaa hivyo vilivyokuwa vimehifadhiwa store, na alitaka shughuli hiyo ifanyike siku hiyo hiyo aliyokuwa akisafiri ili akirudi akute majibu. Lakini baada ya Richard kuondoka, Mohsen akazembea kuanzia kazi siku hiyo kama alivyokuwa ameagizwa. Akasubiri hadi siku ya pili asubuhi ndipo alipoikabidhi kazi hiyo kwa kumpa Dina akaifanye badala ya kuifanya yeye. Ilikuwa ni kazi ya siku moja, lakini Dina akaingia nayo siku ya pili akiwa bado hajamaliza. Ikiwa ndani ya siku ya pili kazi hiyo haijamalizwa na ikiwa ni siku ya tatu tokea Richard alivyoondoka kwenda Morogoro, ilipofika saa 5 asubuhi, Mohsen akaanza kuingiwa na mashaka kuwa huenda Richard angerudi siku hiyo na kuikuta kazi ikiwa haijamalizika. Kwa kumhofia Richard asije akaja kumbwatukia, Atakapoikuta kazi hiyo haijamalizika na wakati jukumu hilo alipewa yeye, Mohsen aliamua kumfuatilia Dina ili ajue amefikia wapi na endapo ikibidi amsaidie. Alimfuata Dina aliyekuwa peke yake kwenye hiyo store ambayo haikuwa kubwa ya kutosha na iliyozungukwa na makabati ya chuma yaliyokuwa wazi ambayo yalibeba vifaa mbalimbali vya kampuni. Akamkuta yupo katikati ya kuhesabu. Bado hujamaliza? Mohsen alimuuliza Dina. Ungenikuta nimekwisha maliza, Dina alijitetea. Lakini kulikuwa na baadhi ya maboksi ilibidi niyapangue kwanza kisha ndio nikaendelea kuhesabu. Kwani bado sana? Kama utanisaidia tutamaliza mapema. Umebakiza upande upi? Dina akamwonyesha Mohsen upande wa makabati yaliyokuwa na vifaa hivyo. Mohsen akaenda kuhesabu. Iliwachukua dakika 45 hadi kuimaliza kazi hiyo. Chukua hesabu nilizozipata ili uingize kwenye mahesabu yako, sawa? Mohsen alisema huku akimpa Dina karatasi aliyokuwa akiingiza nukuu za mahesabu yake aliyoyapata. Dina alichukua karatasi hiyo na kusogea kwenye mwanga zaidi ambako alikwenda kuegemea kwenye kabati iliyokuwa na uwazi na kuutumia uwazi huo kama meza ya kurekebisha mahesabu yake huku akiwa amesimama. Mohsen akajiunga naye, wakasaidiana kuzifanya pamoja hesabu hizo. Wakati walipokuwa wakiendelea kuzifanya mahesabu hayo, mabega yao yalikuwa yakigusana mara kwa mara na hali hiyo kuonekana ni ya kawaida kwao hadi walipomaliza na kupata uhakika wa hesabu walizozirekebisha. Nashukuru kwa msaada wako, Dina alisema akiwa amegeuka kumwangalia Mohsen. Mohsen akamwangalia Dina. Usijali. Lazima nijali bwana, Dina alisema na kutabasamu huku akiendelea kumwangalia Mohsen. Ningekuwa sijaimaliza hii kazi kama sio wewe kuja na kunisaidia. Yaani kusema kweli tu bwana, kwa ufupi ningekuwa hii kazi bado sijamaliza. Mohsen naye akatengeneza tabasamu la kusema poa. Ghafla kukajenga ukimya kati yao ulioleta faragha humo ndani, huku kila mmoja akishindwa kujisogeza alipokuwa amesimama. Wakatekwa na ukimya. Kisaikolojia wakajiona wapo kwenye faragha iliyojitokeza, huku kila mmoja akikiri nafsini mwake kuwa ilikuwa na jambo mbele yao linalohitaji kufanywa kati yao. Wakaangaliana, wakawa mabubu kwenye vinywa vyao, lakini macho yao yakawa yanazungumza lugha ya ukimya ambayo kila mmoja alielewa maana yake. Mapigo ya mioyo yao ikaanza kwenda kasi. Mohsen akawa wa kwanza kuonyesha kusudio lake kwa kuangalia mdomo wa Dina. Akauinamisha uso wake na kusogeza usoni kwa Dina na mdomo wake kulengesha mdomoni kwa Dina. Mohsen akasita kupeleka moja kwa moja mdomo wake kinywani kwa Dina. Akasikilizia marejesho ya Dina atakwaje. Dina akawa ameganda kama aliyepigwa na shoti ya umeme. Naye akajikuta akiuangalia mdomo wa Mohsen kwa macho yaliyoonyesha haiba ya kukubali kitendo kinachofuatia. Kisha akafumba macho. Mohsen akaupeleka mdomo wake kinywani kwa Dina na papi zao za midomo kugusana. Mohsen akaupitisha ulimi wake. Dina naye akaupokea. Kila mmoja alihisi joto la ulimi wa mwanzake wakati ndimi zao zikinyonyana. Dina akauhisi mkono wa Mohsen ukianza kumpapasa kwenye paja lake ukiwa umepandisha juu nguo yake. Akawahi kuuzuia alipohisi ukitaka kuingia ndani zaidi. Akaendelea kukaza msuli wake wa mkono kuzuia mkono wa Mohsen uliokuwa ukitaka uende zaidi ya hapo. Vita ya kuzuiana mikono iliendelea huku ndimi zao zikiendelea kunyonyana. Naam, haikuwa wiki njema kwa John tokea alivyojibiwa na Dina kuwa hakukuwa na uwezekano wa wao kuoana mapema kama alivyokuwa amekusudia. Sababu iliyokuwa imetolewa na Dina, John aliiafiki kuwa ni ya msingi, lakini alilaani kipengele kilichotumika kwenye barua ile kilichomnyima Dina kupata ruhusa ya kupumzika kikazi hadi miezi mitatu ikatike. Kipengele hicho alikiona kama vile kilikusudiwa kuingia kwenye dhamira yake ya kumwoa Dina isifanikiwe. Hofu dhidi ya Richard iliendelea kujikita kila alipoifikiria miezi hiyo mitatu ipite bure bila ya kufunga ndoa na Dina. Lakini wakati huo huo miezi hiyo ikitumika akimwona Dina akiwa karibu na Richard. Kihoro hicho ndicho kilichokuwa kikimtesa kwa wivu.
Hakuamini kama Dina angekuwa na ubavu wa kuendelea kuhimili vishawishi vitakavyofanywa na Richard kwa wakati wote huo. Hali hiyo ilimfanya awe na wingi wa hisia kuwa Dina anamsaliti. Hofu ilikuwa ikimtawala na kumweka kwenye hali ngumu kila alivyokumbuka kuwashuhudia wanawake wengi wakiwaacha wanaume waliokuwa wakiwapenda na kuwafuata wanaume wenye pesa zao. John alizidi kuumia moyoni jinsi wanawake hao walivyokuwa hawajali maumivu yaliyowakuta wanaume waliokuwa nao baada ya kuacha, na wakati mwingine walidiriki hata kuwatolea maneno ya kebehi wakati wanaume hao walipokuwa wakiwabembeleza warudiane. Fedha. John alinyong'onyea baada ya kukiri nguvu ya chombo hicho kiitwacho fedha, wengi tunaita pesa. Awali, kabla ya Dina kuajiriwa na kampuni ya Mzee Keni, John aliwahi kujisifia kuwa ni mwenye bahati ya kumpata msichana aliyeumbika kama Dina aliyekuwa tayari kumkataa mwanaume mwenye pesa kwa ajili yake na kukichukulia kitendo cha Dina kumkataa Richard kama kigezo chake cha kupendwa. Alikuwa akijiona ni shujaa na kuhisi burudiko moyoni mwake kila alipokuwa akionana na Richard na kumcheka moyoni. Na wakati Richard alipokuwa akijaribu kumbembeleza Dina ili warudiane, John alifikia hali ya kumshangaa na kumuona kama aliyepungukiwa na akili. Hakutaka kuamini Dina angeweza kumsaliti kupitia kwa mtu aliyekwisha kumkataa tokea awali. Lakini kwa upande wa pili, hisia zilikuwa zikiendelea kumuonya mara kwa mara kuwa ukaribu wa kikazi kati ya Dina na Richard ungewalazimisha watu hao wawili wajenge maelewano kati yao ambayo Richard angeatumia kurejesha tena uhusiano wa mapenzi uliotoweka. John aliuhisi moyo wake ukienda mbio na dalili za kupandwa na shinikizo la damu zilikuwa zikimwashiria kutokana na wivu ulioitawala akili yake. Akakiri moyoni kuwa kitendo cha kurudiana kwa Dina na Richard kama kitafanyika basi kingemuumiza mno. Akaingiwa na akili ya kutaka kumshawishi Dina aache kazi, lakini alijikuta akijijibu mwenyewe kuwa hilo lisingewezekana. Aliamini hilo lisingewezekana kutokana na ukweli aliokiri mwenyewe kuwa nyota yake ya mapenzi ilikuwa imefunikwa na nyota ya Dina. Dina alikuwa na sauti dhidi yake. Alilotaka ndilo litakalofanyika, na aliamini Dina angelikataa wazo lake hilo na asingekuwa na ubavu wa kumlazimisha. Ndani ya nafsi yake alikuwa akiandamwa na hatia iliyokuwa ikimsuta kutokana na ukweli kuwa alikuwa akimpenda mno Dina. Hatia hiyo ikawa inamuingiza kwenye hofu ya kuachwa na hata kudiriki kutawaliwa na mawazo ya kijinga kuwa kusingekuwa na mbadala wa maisha mengine bila ya Dina. Akauhisi ule unyonge wa kutokuwa na ushawishi wa kumweka Dina chini ya himaya ya amri yake ukimzomea. Mawazo yake yakarudi kule kule kwenye kuwahi kumwoa Dina mapema kabla ya Richard hajafanikiwa kurudisha uhusiano na Dina. Aliamini hatua hiyo angalau ingemweka kwenye haki ya kumiliki Dina kuwa mkewe, haki ambayo angeitumia kukabiliana na Richard kama angediriki au hata kujihusisha na Dina kimapenzi. Lakini ukweli huo ulikuwa mbali. Alijua asingeweza kumshawishi Dina aache kazi kwa sababu Dina asingemsikiliza, lakini pia asingeweza kumkabili Richard na kumuonya dhidi ya Dina kwa sababu Dina bado hajawa mkewe, na asingeweza kumvaa Richard kwa mkwara wote kwa sababu mwenzake ana pesa inaweza kutumika kwenye vyombo vya sheria na vyombo hivyo kumgeukia yeye na akajikuta akiswekwa mahabusu au pengine hata gerezani. Du, bado naendelea kuisalimu pesa. Shikamoo pesa. Akili yake ikajiwa na wazo la kimbilio la wanyonge, kwenda kwa waganga kwa ajili ya ushirikina. Angalau kwa kiasi fulani wazo hilo lilianza kumfariji baada ya kufikiria hatua hiyo. Hakuwa ni mtu aliyependa kujihusisha na vitendo vya ushirikina, lakini aliamini ushirikina upo. Alishawahi kuzisikia sifa za mara kwa mara walizokuwa akisifiwa waganga waliopo kijijini kwao, sifa ambazo zilikuwa zikitolewa na watu wa mkoa wao. Hatua ya kuwafuata waganga kama hao, aliamini kama ataichukua ingemsaidia kupambana na Richard. Fikra za kujipa matumaini kuwa dawa ya mtu mwenye pesa ni kupambana naye kwa kutumia njia za kishirikina ikaanza kumtawala kichwani. Kwa upande huo, aliamini angemwendea fundi wa shughuli hizo na kumtaka afanye uchawi wake ili Dina anapomwona Richard aingiwe na hisia kama vile ameona kinyesi vile. Pili, angemtaka fundi huyo afanye utaalamu wake wa kuifanya nyota yake iitawale nyota ya Dina ili aweze kumdhibiti kimapenzi. Aliamini kitendo hicho kingemfanya awe na sauti mbele ya Dina na Dina angegeuzwa kuwa kama kondoo kwa kutii kila ambacho angekizungumza. Fikra hizo zikamrudisha John kwenye ukamanda wa kujiona yupo tayari kurudi tena kwenye uwanja wa vita kupambana na Richard. Kwa mtazamo huo, John akaisifia akili yake kupata wazo la kishirikina. Akaipanga siku maalum ya kwenda kumwona mganga kijijini kwao. Usiku Dina alichelewa kupata usingizi kutokana na fikra zilizokuwa zimemtawala karibu kutwa nzima ya siku hiyo. Fikra za kumfikiria Mohsen na tukio lililotokea siku hiyo kati yao kwenye store ya kazini kwao. Ni tukio lililomlazimisha awafikirie watu wawili kwa wakati mmoja, si wengine bali ni Mohsen pamoja na Johnny. Alikiri tukio la kufanya mapenzi na Mohsen siku hiyo lilikuwa limedhihirisha jinsi lilivyoishinda ile dhamira yake aliyojipa awali ya kuchukua hadhari ya maamuzi yake pindi anapokuwa na Mohsen. Alikuwa ameshindwa kuitekeleza. Alikiri kushindwa huko kuitokana na ukweli kuwa akiwa mbele ya Mohsen alikuwa akijisikia raha wakati wote kama vile alirogwa naye. Kumruhusu Mohsen afanye naye mapenzi kulimdhihirishia ni namna gani moyo wake ulivyotekwa na jamaa huyo. Hakutaka kuamini kama ametokea kumpenda kwa sababu aliamini ni John pekee ndiye aliyetokea kumpenda. Alikubali kuwepo kwa hisia fulani zilizokuwa zikimfanya afarijike kila anapokuwa yuko na Mohsen, lakini alipingana na nafsi yake kuwa amempenda Mohsen. Aliamini mapenzi yake yapo kwa John na kukiri John ndiye kila kitu kwake. Lakini hata hivyo nafsi yake iliendelea kumsuta kwa kukataa kuungama kuwa kitendo cha kufanya mapenzi na Mohsen kilishatia ufa kwenye msimamo wake huo wa kuwa John ni kila kitu kwake. Ufa huo uliotikisa msimamo wake ulimfanya akiri kwa mara ya kwanza kuwa binadamu ana udhaifu ndani ya nafsi yake. Ni udhaifu wenye msukumo mkubwa wa ushawishi pale unapojikuta umezungukwa kwa ukaribu na ushawishi huo. Alikiri njia pekee ya kuepusha kuingia kwenye majaribu ni kukaa mbali na ushawishi wa aina hiyo, vinginevyo ni kushawishika kama alivyojikuta akishawishika kwa Mohsen. Yeye na Mohsen walikuwa na ukaribu, ukaribu uliokuja baada ya nafsi yake kukiri mapema kuwa Mohsen ni mwenye haiba ya kupendeza, jamari wa sura na umbile pia. Kukiri huko kukawa kama aliyeruhusu sumu imwingie kwenye mishipa yake ya damu. Huo ndio ukawa udhaifu wa kwanza uliomwingiza kwenye ushawishi ambao ulikuja kuchochewa na ukaribu wao wa kila siku. Sumu ikaanza kumtafuna. Akamruhusu Mohsen afanye naye mapenzi katika mazingira ambayo mwenyewe alikiri kuwa alikubali mwenyewe kwa hiari yake. Kukubali kuwa alifanya kitendo hicho kwa hiari yake, kuna kipindi akawa anakijutia kiaina, lakini pia majuto hayo yakawa hayamuumizi sana kichwa, kwa sababu alichokifanya ulikuwa ni uamuzi wake mwenyewe. Kuyumba huko kimawazo kukamdhihirishia jinsi alivyomkubali Mohsen mwenye nafsi yake, na hakutaka kujidanganya kwa hilo, kwa kuwa alishakiri alikuwa akifurahia ukaribu uliopo kati yake na Mohsen. Kukiri huko kulimfanya kila alipokuwa akimfikiria Mohsen na kile kitendo kilichofanyika store kulimletea msimamo fulani hivi. Lakini pamoja na kuwaza hivyo, fikra za kumfikiria John nazo zikawa zinajipenyeza muda huo huo. Alimfikiria John kwa sababu aliamini ndiye anayempenda na aliamini pia hata ndoa yao nayo ingefanyika kama walivyopanga. Lakini pia akakiri moyoni kuwa bado akiendelea kumruhusu Mohsen kuwa mtu wake wa karibu, kuiba kufanya naye ngono. Du, hatari sana. Bado tuendelee kuisalimia shikamoo pesa. Naam, katika hali ya kujipanga kisaikolojia, Dina alikiri upo uwezekano wa kuiratibu mhimili yenye uzito tofauti ya kupenda watu wawili kwa wakati mmoja. Alijua mambo hayo huwa yanafanyika na kuendelea kufanyika kila kukicha kwa wanandoa kufanya mapenzi nje ya ndoa. Dina aliamini matendo hayo huwa yanajulikana ndani ya jamii na wakati mwingine huchukuliwa kama ni matukio ya kawaida sana, lakini hugeuka kutokuwa ya kawaida pale fumanizi linapotokea.
Ni matukio yanayohusisha kada tofauti, wake na waume. Wapo waheshimiwa wenye heshima zao, wapo wenye elimu zao, wapo wenye madaraka makubwa na wakati mwingine hata kwa viongozi wa kidini. Wote hao hujihusisha na vitendo hivyo, yani kutoka nje ya ndoa. Udhaifu wa mwanadamu, Dina aliwaza. Lakini kwa upande mwingine, hisia za kupingana na mawazo hayo zilimjia. Akazitazama katika mtazamo wa kishetani, lakini akakiri ni mtazamo uliokaa kifalsafa zaidi kuliko kibiolojia. Akakubali kuwa inapotokea binadamu akatawaliwa na udhaifu huo, huwa ni vigumu kuondoa kirahisi kama mahubiri ya dini yalivyo. Akakiri kuwa hata yaliyomtokea kati yake na Mohsen yalitokana na udhaifu wa kibinadamu na sio ushetani. Jambo pekee ambalo aliona lingemweka kwenye utulivu na amani katika kukabiliana na hali hiyo ni kujipanga kuitunza siri hiyo isijulikane na John. Siri ndiyo ingetumika kuliendesha zoezi hilo la kumtumikia John na Mohsen, kwa sababu kwa upande wa John ni kuwa alimpenda na kwa upande wa Mohsen ni kwamba nafsi yake ilitaka awe naye. Hata hivyo, ili kuitunza siri hiyo, alikiri mmoja alipaswa amjue mwingine na sio wote kutojuana. Alimuona Mohsen ndio mwenye haki ya kutakiwa kumjua John ili ajue ni mchumba wake na anahitaji kuheshimiwa. Hisia za shetani, alijiambia wakati akiawaza hayo, lakini akazipuzia kwa kujiweka kibiolojia zaidi kuwa yeye ni binadamu, wakati mwingine huendeshwa na nafsi yake inayomshawishi. Akauona huo ndio ulikuwa ukweli wenyewe na anapaswa akabiliane nao. Richard, tukio la kumkumbuka lilikuja kama onyo asiloitarajia. Onyo lililomkumbusha kuwa kuna mtu muhimu aliyekuwa amesahauliwa. Dina aliona hatari iliyopo mbele yake endapo Richard atagundua mahusiano ya mapenzi yaliyopo kati yake na Mohsen. Alijua ugunduzi huo ungemletea Richard wivu wa mapenzi ambao aliamini ungeweza kuleta kizaazaa cha kumpotezea kazi mmoja wao, ama yeye au Mohsen au wote kwa pamoja. Dina alikuwa na uhakika Richard alikuwa bado hajaachana na nia yake ya kutaka kumwoa, na alijua lazima angekuja kumwomba ili warudiane. Dalili zilikuwa za wazi zilizokuwa zikimwashiria kuwa Richard alikuwa bado akimhitaji. Kuanzia uangaliaji wake hadi uzungumzaji wake, kila kitu kilijidhihirisha kwa Dina kuwa Richard alikuwa bado akiendelea kuteseka na penzi lake. Sasa tokea awali, baada ya kuajiriwa na kufahamu kumbe Richard naye anafanya kazi kampuni hiyo hiyo, Dina alijipanga mapema kuwa endapo Richard atamwomba warudishe uhusiano wao asingemkubalia, na alijiandaa kuitumia sababu ya kuchumbiwa na John kuwa ni kigezo cha kumkatalia. Alijua uamuzi huo ungeendeleza uadui kati yao, lakini aliamini Richard asingeweza kumfukuza kazi kwa sababu sio yeye aliyemwajiri bali ni baba yake. Lakini ni hili tatizo jipya lililojitokeza ndilo lililokuwa likimchanganya akili yake, mahusiano yake na Mohsen. Hakutaka kujidanganya na tatizo hilo. Alijua ni tatizo kubwa na lingeleta balaa endapo Richard atagundua kuwa yeye na Mohsen wana uhusiano wa mapenzi. Alikuwa na uhakika tatizo hilo litawasha moto wa kutisha hapo ofisini kati ya watu hao wawili, Richard na Mohsen, pengine hata kufikia kupigana au kufanyana visa vya kuudhi. Hofu ikaanza kumuumiza Dina na kichwa kikamuuma. Mashaka yakamwingia kuwa anaweza akasababisha mtafaruku utakaoivuruga ofisi nzima na kusambaa hadi kwa Mzee Keni, na Mzee Keni angemwambia Mama Richard, na Mama Richard angemwambia Mama Dina, na Mama Dina angemwambia Baba Dina, na baadaye taarifa hizo zingemfikia John. Wote hao wangemuona yeye ndiye chanzo cha matatizo na mzigo wote wa lawama ungemwangukia. Uamuzi wa kufukuzwa kazi alikuwa na uhakika ungefanyika, na aliamini kusingetokea mtu yoyote kati ya hao ambaye angemwonea huruma. Isitoshe, hata wazazi wake wasingesita kumlaani kwa kupoteza kazi iliyokuwa ikimpatia kipato kizuri ambacho kingekuwa msaada mkubwa kwa wazazi wake hao. Akiwa amechanganyikiwa na kuzinduka kwake huko, Dina alikurupuka kitandani na kuichukua simu iliyokuwa pembeni yake, akampigia Mohsen. Sema Dina. Sauti ya Mohsen ilisikika baada ya kuipokea simu.
Ilikuwa ni nzito, yenye kujiamini na iliyotulia, ikionekana kama aliyekuwa ametoka usingizini. Vipi, ulikuwa umelala? Dina aliuliza kwa tahadhari, hakutaka kuingia moja kwa moja kwenye hoja. Siwezi nikasema hivyo, lakini nilikuwa nimepitiwa na usingizi tu nikiwa kwenye kochi. Ulikuwa ukifanya nini hapo kwenye kochi? Nilikuwa naangalia runinga nikapitiwa na usingizi. Vipi? Mohsen, kuna jambo muhimu nataka nikwambie, Dina alisema kwa sauti iliyokuwa na umakini. Niambie mpenzi, Mohsen alisema kwa kujiamini na kiburi cha ujivuni kikawepo ndani yake, huku sauti yake ikiendelea kujenga kujiamini. Na kuomba uhusiano wetu asiujue mtu yoyote pale ofisini, iwe siri yetu mimi na wewe. Kimya kidogo kikapita, kisha Mohsen akasema, kwa nini unasema hivyo? Au nadhani mimi ni mropokaji? Sina maana hiyo, lakini sitaki watu wajue mimi na wewe tuna mahusiano. Iwe siri tu mimi na wewe, tufanye kwa siri siri. Aha, ni hilo tu? Mohsen aliuliza kiwepesi. Hofu ondoa, labda uje utamke wewe mwenyewe kwa watu. Dina akagundua jinsi Mohsen alivyoijibu hoja hiyo kiwepesi, akaingiwa na wasiwasi. Mohsen, please, niko serious ujue, alisema kwa sauti yenye kusisitiza. Mbona unaonekana kama una hofu fulani hivi vipi? Ni kweli na hofu Mohsen. Story yake ni ndefu, lakini nataka ujue kuwa yeyote atakaye ufahamu uhusiano wetu na habari hizo zikamfikia Richard, ujue ama sote kwa pamoja au mmoja wetu kibarua kitaota nyasi. Mbona sikuelewi Dina? Mohsen aliuliza, na safari hii sauti yake iliondoka kwenye kujiamini na kutwaliwa na wasiwasi. Ni story ndefu kama nilivyokuambia, kesho asubuhi tutakapokutana ofisini nitakueleza. Siku ya pili walipokutana, Dina alimpa ukweli wote Mohsen. Ikawa ni mara ya kwanza Mohsen kutambua kuwa Dina ana mchumba na harusi ingefanyika baada ya miezi 3 ijayo. Akatajiwa jina la mchumbiaji na kukiri alikuwa hamjui, lakini kibaya zaidi ni pale alipoupata mshtuko uliomwogopesha aliposikia kuwa hata Richard ni mmoja kati ya watu wanaowania kumwoa Dina. Richard airudi kutoka Morogoro baada ya siku 3 akaenda ofisini moja kwa moja. Alifika ofisini saa 6 mchana, akawasalimu baadhi ya wafanyakazi aliojisikia kusalimiana nao. Aliwakuta Mohsen na Dina wakijiandaa kutaka kwenda kula chakula cha mchana. Tukio hilo la kuona Mohsen na Dina wakitaka kutoka pamoja likapenyeza mchomo mkali wa wivu moyoni mwake. Dina, nisubiri, Richard alimwambia Dina kwa sauti iliyoonyesha ana jambo muhimu analotaka kulizungumza kwake. Kisha akatoka ofisini humo bila ya kusubiri jibu. Dina na Mohsen wakaangaliana kwa macho yaliyoingiwa na wasiwasi. Hofu ikaingia kwenye mioyo yao na kila mmoja akaingiwa na sintofahamu ya agizo hilo. Kwani vipi? Mohsen aliuliza kwa sauti ya chini kama vile alikuwa akiogopa Richard asisikie huko aliko. Dina akayainua na kuyashusha mabega yake. Mimi sijui, alijibu. Mohsen akauangalia mlango wa ofisi yao kama vile alitarajia Richard angerudi tena. Kila mmoja akawa ameingiwa na hofu kuwa Richard amekwisha pata habari ya mahusiano yao, lakini kila mmoja akashindwa kumuuliza mwenzake swali hilo. Kwa hiyo ni kusubiri au? Mohsen aliuliza huku sauti yake ikionyesha kujiamini kwake kulishaondoka. Sio vizuri akituona tukiondoka pamoja, Dina alisema kwa sauti ya kuonya. Mimi naona we nenda tu ukale. Mohsen akawa kama aliyepigwa butwaa na jibu la Dina. Kwa hiyo hautakuja? Aliuliza huku akionyesha kutoridhishwa na uamuzi wa Dina. Dina akaonekana kidogo kama amechanganyikiwa, maana tangu alivyoitwa tu na Richard ameshindwa kuelewa achukue maamuzi gani sahihi. Mohsen, wewe nenda tu bwana, alisema huku sauti yake ikiwa na hasira. Hakutaka Richard awakute wakiwa bado wako pamoja humo ofisini, ingawa ni ofisi yao kikazi. Hatia ilikuwa imemjenga. Kwa mara ya kwanza alijitambua kuwa alianza kumwogopa Richard. Mohsen akamwangalia Dina kwa uso uliohamaki, akasema kwa unyonge, "Ah, poa bana." Kisha akatoka na hali ile ile ya unyonge. Kila mmoja alikiri moyoni kuwa ujio wa Richard umekuja kutibua fungate yao ya siku 2 iliyokuwa imewapa uhuru humo ofisini kwa kuonyeshana kuwa ni wapenzi wapendanao, huku akifanyiana dalili zote za kimaaba, na wakati mwingine walifikia hadi kujiamini kwa kuitumia nafasi ya kuwepo kwao wawili ofisini na kunyonyana ndimi zao. Ilikuwa kama vile paka akiondoka ndivyo ilivyokuwa kwao. Dina akiwa amebaki peke yake humo ofisini baada ya Mohsen kutoka, alijikuta akishindwa kuendelea na kazi. Akili ilikuwa imekwama kuwaza jambo lolote.
Agizo alilopewa na Richard lilikuwa kama lililoitia akili yake ugonjwa wa kiharusi. Laiti isingekuwa mahusiano ya mapenzi aliyoanzisha na Mohsen, kamwe agizo hilo lisingemshtua, alijiambia moyoni. Angejiamini kama alivyokuwa akijiamini siku za nyuma wakati alivyokuwa akiitwa na Richard ofisini, na alikuwa hamuogopi hata pale walivyokuwa wakizungumza ana kwa ana. Lakini tukio la kuanzisha mahusiano ya mapenzi na Mohsen ghafla kukawa kumeibadilisha hali hiyo. Sasa alianza kumwogopa Richard tena kwa kasi kubwa kuliko alivyotarajia. Ikawa kama vile alikuwa amejitengenezea mwenyewe shetani wa kuja kumtisha. Je, nini kiliendelea? Richard alimuita kwa sababu gani? Na vipi Richard atagundua uhusiano kati ya hawa wote wawili? Na vipi kuhusu upande wa John itakuwaje? Tukutane sehemu ya 6 ya simulizi nzuri kabisa ya Wivu.